Familia zaidi ya 50 zimeachwa bila makao, shule na nyumba za ibada baada ya kubomolewa katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Watu hao wanaondolewa kwenye ardhi inayomilikiwa na kampuni ya East Africa Portlands. Lukman Mahmud na taarifa hiyo kwa kina.
Nyumba za wakazi wanaoishi kwenye ardhi hii yenye utata ya East Africa Portlands katika eneo la Athi River zimegeuzwa kuwa vifusi. Mahakama iliamuru kuondolewa kwao eneo hili.
We did not have any notice. Normally we'd receive notice by law, that should be 21-day notice. That did not happen at all.
Biashara nafanyanga kazi ya kudeliver material, ni supplier wa building materials. Sasa hiyo kazi ya building materials imeisha juu sasa hata wenye wananunua naona wameenda hasara.
Our able president, maana umekuwa hapa, ulituahidi ya kwamba kuna nyumba ya mtu ambaye itaangushwa chini kama hawajakubaliana. Hizi ni nyumba za watu, watu watalala nje siku ya leo.
Kampuni ya simiti ya East Africa Portlands ilishinda kesi ya kuwaondoa maskota hao kutoka kwenye kipande hicho cha ardhi chenye hektari 1740. Viongozi wa kisiasa akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti wamekemea ubomoaji huo wakiahidi kukata rufaa kwa niaba ya waathiriwa.
How can you on the one hand talk about affordable housing na ile kidogo wananchi wamejisaidia kuafford ile wanaweza kuafford unabomoa?
Now they have destroyed 5 churches. Shule tatu zimebomolewa. Watoto wako na mitihani. El Nino ni hiyo inakuja. The El Nino is coming. What do they want us to do?
Waathiriwa wamekuwa wakiishi katika kipande hiki cha ardhi kwa zaidi ya miaka 10. Lukman Mahmud, Runinga ya Citizen.
Hayo yakijiri, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na